Mheshimiwa Rais, wana Mbeya anawapenda sana. Moja ya mambo ambayo yalikuwa yanamnyima usingizi ni kero kubwa ya foleni kuanzia kule Nsalaga kuja Mbeya mjini kwenda airport. Na nilikuwa nikimsikia maelekezo ambayo alikuwa akiyatoa Wizara ya Ujenzi, hasa hasa kuhusu barabara ya kuanzia Igawa kwenda Songwe Tunduma. Lakini Mheshimiwa Rais baada ya kuniapisha, moja ya maelekezo ambayo Mheshimiwa alinipa ilikuwa ni kuhakikisha kusimamia kipande cha barabara kinachoanzia Nsalaga Mbeya mjini kwenda airport kilomita 29. Mheshimiwa Rais aliniagiza kwamba ikiwezekana uhamie Mbeya mpaka hiki kipande cha barabara kikamilike. Lakini dhamira ya Mheshimiwa Rais kama nilivyosema ni kujenga barabara hii kwa viwango vya Ulaya kuanzia Igawa, Songwe mpaka Tunduma, ili kupitia mkoa wa Mbeya tuweze kuimarisha uchumi wa wanambeya, lakini pia uchumi wa nchi yetu kwa kuhakikisha tunaboresha mawasiliano ya barabara kutuunganisha na nchi za SADC kupitia Zambia. Wanambeya hongereni. Mheshimiwa Rais anakuja kuigeuza Mbeya. Mkandarasi Mheshimiwa Rais alishatupatia fedha, nimekuja na yeye nimkabidhi kipande hiki cha barabara mbele ya wanambalizi pamoja na wanambeya ili kazi iendelee. Mkandarasi, najua umeshasalimia, njoo nikutambulishe kwa wanambalizi, wanambeya. Watakapokuwa wanaona mitambo ya magreda inatengeneza barabara, wajue pochi la Mama Samia limetema, amewapatia fedha CHICO kampuni ili barabara hii ianze kujengwa mara moja. Mkandarasi CHICO huyu hapa, na mkabidhi mbele yenu wanambalizi pamoja na wanambeya ili aendelee na kazi. Asante sana.
Asante.
Hii kipande cha barabara cha kilomita 29 ni mkakati wa Mheshimiwa Rais. Kwanza tuondoe adha ya foleni. Malori haya unakuta mtu anatoka Iringa unakuja vizuri mpaka maeneo ya pale kwenye bypass ambayo tumejenga ya kupunguza ajali kwenye ule mlima. Kuanzia pale kufika Mbeya mjini unachukua muda sawa na mtu ambaye ametoka Igawa kwenda Iringa. Mheshimiwa Rais akasema wana Mbeya nataka niwaondolee hii adha kwanza. Kwa hiyo kipande hiki cha kilomita 29 ni sehemu ya kilomita 218 ambazo serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Dr. Samia Suluhu Hassan tutakijenga, na kilomita hizi 218 zitaanzia Igawa, Songwe mpaka Tunduma. Kwa hiyo tunaanza na hiki kipande ili kuondoa adha foleni, lakini kazi itaendelea kwenye hizi kilomita 218 sambamba, maana hii ni barabara kubwa alimaarufu Tanzam. Lakini sambamba na barabara hii, Mheshimiwa Rais, mkakati wa kujenga barabara hii ni kuijenga pamoja na bypass ya kutoka Uyole Songwe. Hivi vitajenga kwa wakati mmoja. Mama Samia oye! Lakini ndugu zangu wanambalizi na wana Mbeya, wananchi kutoka Mbeya vijijini, katika design ya hii barabara, maeneo ambayo yatahitaji kuweka taa, Mheshimiwa Rais ametuelekeza tusiache giza mahali ambapo patahitaji kuwekwa taa, ili wananchi, iwe mchana iwe usiku, masuala ya ulinzi na usalama tuyazingatie. Kwa hili masuala ya taa tutayazingatia katika ujenzi wa barabara hii. Lakini vile vile, kwa sababu barabara hii ni ya kimkakati kwa nchi yetu, si kwa wanambeya peke yao, nimeelekeza Wizara ya Ujenzi nimemwelekeza Katibu Mkuu, kwa vile barabara hii kisha kuwa ya njia nne na katikati kitaachwa kipande ili miaka ya huko mbeleni Mbeya inakuwa na Mbeya, Mheshimiwa Rais anataka aifanye iwe ya kimkakati, tuweze kufanya biashara za kimataifa na nchi za SADC. Kwa hiyo kwa ukuaji wa Mbeya wa miaka 10-20 ijayo tutahitaji mwendo kasi, mabasi ya mwendo kasi. Ndio maana ile nafasi ya katikati tunaiacha kwa ajili ya maendeleo ya huko mbele ya usafirishaji. Kwa hiyo Mbeya ya huko miaka ya mbeleni, yale mabasi ya mwendo kasi ambayo mnayaona Dar es Salaam, ninaiona Mbeya ya miaka hiyo ikifanana kama Dar es Salaam. Nani kama Mama Samia?
Hakuna.
Kwa ndio maana akatuelekeza kwamba design ya barabara ya njia nne, hii barabara ambayo tunaitumia ibaki kama ilivyo, njia mbili zijengwe kushoto mwa barabara, njia mbili kulia mwa barabara, alafu hii ibakie kama reserve ya mabasi ya mwendo kasi miaka hiyo ya mbeleni. Kwa hiyo mnaona ni namna gani mipango hii itakavyofanya Mbeya katika huu ukanda wa SADC. Unapoingia Tanzania, Sebule linakuwa ni jiji la Mbeya linalopendeza. Kwa hiyo moja ya vitu ambavyo nimevielekeza kwa miundombinu hii baada ya kukamilika, nikaona hata kwenye upande wa mizani hii ya kusimama simama malori kwenye mizani, kwa mfano pale Uyole, huku upande wa Songwe, upande wa kule Chunya, nimeagiza Wizara ya Ujenzi. Sasa hivi kuna teknolojia, unakuwa na mzani, gari ambayo iko kwenye viwango vya uzito unaotakiwa inakuwa kama unapopita kwenye mataa ya barabarani, inakuonyesha kijani, na maana imeshapima, inaona wewe uhitaji kusimama, endelea na safari kwa sababu umezingatia uzito wa barabara. Sasa hivi teknolojia duniani zipo za kuturuhusu kufunga mizani ya namna hiyo ili kuondoa bugudha ambaye hajazidisha uzito na aliyezidisha uzito wote mnakaa kwenye foleni. Hiyo Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan hataki aione baada ya barabara hii kukamilika. Kwa hiyo nimemwagiza Katibu Mkuu Wizara ya Ujenzi tufanye tathmini majenzi ya barabara hii na mizani hii yenye teknolojia hiyo tuijenge pamoja, ili watu kutoka Afrika wao wanakuja kutalii Mbeya wakiona gari inatembea lakini tayari imeshapimwa uzito, inaendelea na safari, hamna shida ya foleni. Chezea Mama Samia wewe. Mama Samia oye!
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global.